Matembezi ya usiku by the way kwa ajili ya kununua matunda tukiwa Tarime mjini. Na tumekutana na dada yetu mmoja. Dada unaitwa nani?
Naitwa Ana Paulo,
Ana Paulo ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Tarime.
Ndio, vipi habari za biashara?
Nzuri.
Biashara zinaendaje?
Kidogo kidogo hivyo hivyo.
Kwa nini kidogo kidogo?
Hali ngumu.
Kwa nini labda uliamua kuanza na biashara ya matunda au uliamua kufanya biashara ya matunda?
Niamua kujishughulisha tu, naipenda kiujumla.
Kujishughulisha. Kuna dada wengi ambao wapo nyumbani ambao wanajiuliza kwamba wafanye nini, lakini wewe umeamua kutoka jishughulishe. Hii kwako ni mtu alikwambia au uliamua mwenyewe?
Niliamua mwenyewe kutafuta maisha yangu.
Kweli. Na ilikuwaje? Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Naja na mtaji 50,000.
Lakini sasa hivi una mtaji wa shilingi ngapi?
Kubwa.
Sasa utaje, yani upige ile kiwa bara 500,000 labda.
Sasa hivi kama kwenye 600,000 hivi.
Kuna wadada ambao wako nyumbani sasa hivi wanategemea wazazi wao au ndugu zao, una nini cha kuambia?
Cha kuambia watafute tu kazi wafanye, wasitegemee mtu. Unajua kutegemea hela ya mtu ni kazi, bora utafute yako.
Wewe utegemea hela shemeji?
Sitegemei hela ya shemeji, labda nipe, lakini mimi sikai kwa kutegemea hela ya shemeji.
Lakini pia naona mpaga.
Lazima maisha ni kusaidiana.
Sawa. Kwenye biashara matunda unapitia changamoto zipi?
Napitia changamoto hivi. Labda kwa mfano parachichi, matunda kuharibika.
Na ikiharibika unapeleka wapi?
Sasa matunda yakiharibika si inabidi utupe. Utauzia watu vitu vilivyoharibika.
Sasa hiyo hasara unaifidia vipi?
Hiyo hasara. Hapo ndo sijapata mbinu ya kuifidia hiyo hasara.
Na ulishapata rosi ambao huwezi kuisahau, ulishapata rosi ya shilingi ngapi au ulishawahi matunda gani yalisha kuoza afu yachukua kupata chochote na ikakutia sana hutaweza kuisahau?
Niliwahi kuleta matikiti yakaniharibikia yote. Kwa hiyo hiyo ndo sitaweza kusahau hiyo.
Yote. Na ilikuwa ni kama kiasi gani?
Ilikuwa kama tikiti za 200,000.
Du, na zote zikalipuka.
Zikalipuka haya.
Zote.
Tikiti zina mtindo wa kulipuka. Kama zilibaki hata baadhi labda 8 tu. Na maana ile tikiti ilikuwa haijapigwa dawa. Tikiti isipopigwa dawa inalipuka.
Yaani zinalipukaje?
Zinapasuka, zingine zinatoa mapovu ndo kulipuka kwenyewe.
Na hapo huwezi kumuuzia mtu yoyote.
Utamuuzia nani? Tikiti tayari imeshaharibika. Na maana ikiharibika kwa ndani sio lazima ilipuke.
Mbali na tikiti ni matunda gani ambayo pia ni mepesi kuharibika?
Parachichi na papai na ndizi.
Na ndizi. Na kwa sasa hivi mtu kama anafuatilia interview hii akasema natamani kuweka mkono kwa yule dada, manake amejaribu kuthubutu. Una nini cha kumwambia na unatamani akuongezee nini? Inawezekana ni kiongozi au mtu yoyote.
Mimi natamani aniongezee mtaji.
Ambao ni mtaji kama
Natamani kuuza vitu vingi.
Hapa hapa. Kwani hapa kuna kitu gani ambacho uuzi? Maana mimi naona kama vitu na
Sio, kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna viazi mviringo, kuna matunda baadhi sina, kuna epo, vitu vingi na matunda.
Inawezekana kuna kiongozi sasa hivi anakutazama au mtu yoyote sasa anataka kuongezea mtaji wa kiasi gani?
Hapo kwa kiasi gani? Yaani akinipa 400,000 au 500,000 inanitosha.
Una nini cha kuambia viongozi wako wa wilaya Tarime lakini pia mkoa wa Mara kwa ujumla?
Cha kuambia mimi watupe support.
Na unaambia nini pia madada wenzio ambao wao wamekaa nyumbani wanategemea kwamba waende wafanye kitu fulani ndio wapate hela, yani hivyo watumie labda mwili wao wapate hela.
Cha kuambia hapo wajishughulishe tu. Tafute kazi, biashara. Ukipata mtaji wa 50,000 na maana matunda sio yanajizalisha. Kadri unavyofanya unazi pata mtaji.
Okay. Ni hivyo tu. Ila wasitumie mwili wao.
Mwili hamna. Mimi kwa nafsi yangu siwezi kutumia. Sasa sijui wao.
Na hujawahi kutumia.
Sijawahi. Na ndio maana ilinishinda nikaamua kufanya biashara.
Lakini faida matunda na faida.
Matunda na faida ya kutoka 50,000 mpaka 600,000 sio faida.
Du. Sawa, neno lako la mwisho. Neno lako la mwisho ni lipi?
Neno langu la mwisho.
Au ndio ile tumebado unahitaji mtaji. Neno lako la mwisho ni lipi?
Neno la mwisho la mtaji tu.
Tu.
Yaani natamani meza ipanuke.
Sasa wakaribisha wateja Wao wanakuja hapa, labda matunda yako ni bei nafuu, wanakupata wapi?
Sasa hapa kama ni bei nafuu, hapa ndo penyewe sasa.
Na wanakupateje? Uko wapi?
Mimi niko Serengeti.
Naona hata mteja ameshakuja.
1,000, 1,000 kwa 500 kaka. Karibu.
Kaka karibu.
Mangapi? Mangapi?
Moja.
Moja. Ya 500 1,000. Lolote, hata la buku. 1,000. Jamani kaka. Maembe yamepanda bei. Asante. Barikiwe, karibu tena.
Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo unazipitia. Hizo mtu anaweza kuja kuchukua kitu afu akasema kidogo akiendani na hela. Kweli? Acha basi.
Kweli. Mwingine akaweza kumfungia kaacha.
Kweli? Kwa nini?
Sio hivyo tu, tunajua wateja naishi kadri.
Na ulishawahi kumkopesha tena mtu asilete pesa?
Hey.
Do.
Hey.
Basi nikushukuru sana ise.